Umevalia uzi wa Coastal na umependeza. Jambo kubwa leo ni mchezo wa ligi kuu hapo dhidi ya wageni wenu Young Africans ambao wametoka kutoka kupiga kipigo kizito cha magoli 5-1 dhidi ya Simba, na leo mnawapokea Yanga. Nyinyi kama wana Coast, wana Tanga, itakuwa ni mchezo wa aina gani leo kwenu?
Mchezo wetu utakuwa ni mzuri sana ambao una fair play kubwa ya kutosha, lakini tutawaduchua duchu japo kidogo, japo kimoja cha bahati mbaya, lakini tutashinda inshallah.
Kwa nini umesema mtawaduchua?
Tuna uhakika kuwaduchua kwa sababu ya mtanange jinsi ulivyo.
Ndio.
Tunacheza na timu kubwa, timu yenye uzoefu, imetoka kuumizana wenyewe, lakini sisi waumizaji wadogo tupo na tulikuwa tunawasubiri na tutawaumiza leo.
Wanasema moja ya klabu ambayo inawaumiza kichwa sana, wako nayo makini ni Coastal, sababu wanasema inawapaga sana ushindani katika uwanja wa Mkwakwani. Unafikiri kwa kauli hiyo na mawazo yao hayo kutoka kwa viongozi itakuwa ni mchezo rahisi?
Sio mchezo rahisi kama unavyotarajia, kwa sababu na wao pia wana hofu kubwa. Wangekuwa wana hofu wasingepanda ndege, wangekuja na basi wakavuka reli. Lakini wameogopa kuvuka reli kwa sababu wanajua wakivuka reli wanaumia, lakini na angani pia na sisi tupo wataumia.
Unamaanisha Kwani hapa kwenye reli kuna nini?
Hatujafahamu wao hofu yao ni nini, lakini hofu yao kubwa wanahisi habari ambazo haziwezi kufanyika. Mpira ni dakika 90 na waangalie kabumbu inavyochezwa, na sisi tuna asili ya mpira, mambo watayaona.
Yanga imekuwa na kawaida ya kupanda ndege kuelekea katika michezo yake kadhaa. Hasa kwa nini nyinyi mnahisi kwamba kuja huku Tanga kwa ndege ni wamekwepa kwa usafiri wa chini na kupitia hapo Muheza ambapo mnapozungumzia?
Kauli zao na maelezo yao ndio yanasababisha tufahamu kwamba wao hawataki kuvuka reli. Wanaogopa kuvuka reli kutokana na changamoto wanaokutana nao katika uwanja wa Mkwakwani.
Lakini mchezo nyinyi mliushuhudia vizuri wa dhidi ya Mtani walivyocheza siku ya Jumapili.
Mtani ule ni mpira na mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo wao walifanya makosa basi wakaadhibiwa, lakini sisi makosa waliowafanya wenzetu tumeyasoma na tutajipanga. Hatuogopi mtu na tutashinda, hatoki mtu hapo.
Sasa unafikiri kwamba Simba nao pia wako sahihi kumuondosha kocha wao Robertinho baada ya mchezo? Baada ya nyinyi mnavyoona kama wadau wa soka ni sahihi?
Sisi ni wadau wa soka, lakini hatuwezi kuwasemea wenzetu kwa sababu sisi pia bado hatuko vizuri. Tunasubiri tumalize yetu kwanza, alafu ndo tutaangalia wenzetu nao wako sahihi au hawako sahihi.
Ikitokea na sasa na nyinyi labda pengine mkafungwa kama hizo tano, mtamuondosha kocha?
Sisi tuna kocha msaidizi mpaka sasa hivi. Hatuna kocha ambaye yuko tayari. Sisi kocha tulishaondoka siku nyingi. Karudi under 20. Kwa hiyo sisi tuna kocha msaidizi na tunapambana na matokeo yake tumeyaona, tumeshinda, tumetoa draw, hatujafungwa mpaka dakika hii.
Nasikia Juma Mgunda yuko mjini hapa. Pengine hauoni kama anaweza kawa na nafasi kwenye nafasi yenu na kwenye timu yenu, kwa sababu nasema hamna kocha mkuu. Hana nafasi Juma Mgunda akarejea nyumbani.
Juma Mgunda hapa ni kwao na mtu kwao afukuzwe. Kwa hiyo amekuja kwao, amekuja kwa kama yupo na amekuja kuangalia mpambano kwa sababu hapa ni nyumbani kwao, ndio kitovu chao kilipo. Kwa hiyo ana haki ya kuwepo hapa Tanga.
Yanga wana Max Nzengeli, wana Pacome, wana Aziz Ki. Haya majina matatu. Vipi?
Haya tutishi kwa sababu na sisi tuna watu ambao wanatosheleza katika kuwakaba wao. Kwa hiyo sisi hatuna shida. Sisi watakutana, kuna Matampi atakuwa ametulia na wasubiri wapige hao mashuti yao, waone shughuli.
Umesema hata angani mko vizuri.
Hatuna matatizo sisi.
Umemaanisha nini angani mko vizuri?
Si kwa ndege, hata sisi tunaweza kwenda kwa ndege.
Umeshachungulia hapa pengine umejua zitakuwa ngapi?
Hatuna wasiwasi sisi, hata kimoja cha tutosha, maana ndio chenye ujauzito hicho.
Iko kimoja Ndio chenye Haya sawa, kauli nafikiri watakuwa wameisikia hii.
Hicho kimoja hicho. ujauzito. Asante sana.
Nikushukuru. Unaitwa?
Mimi naitwa Aisha Mwalimu. Ni mjumbe katika kamati ya hamasa ya Coastal Union. Asanteni.
Wewe. Bana ni shabiki wa Coastal, umesikia namna ambavyo amejinasibu, ameisifia timu yake, amesema leo hata iko kimoja tu kitawatosha hicho. Hicho kimoja tu. Haiwatishi goli tano ambazo imemfunga mtani Simba, wamesema ya kule ya kule yamemalizika, lakini pia nasema wamepita angani, hata wao angani wako vizuri. Wamekwepa kupita chini kwa maana muweza kuvuka reli, lakini pia wanasema wanajua kwa nini wamekimbia hiyo njia ya chini. Leo hapa Mkwakwani hatoki mtu. Jina langu ni David Felicia D7 Mzoa Zengwe, niko na ndugu yangu hapo nyuma ya kamera Mr. Photographer, videographer mkubwa kabisa kutoka Manara TV, Amani Ndimbo. Endelea kutufuatilia kwani sisi tuko hapa Tanga kwa jambo moja tu, mchezo wa ligi kuu NBC Premier League, Coastal Union dhidi ya Young Africans. Je, jambo litaendelea ama litaishia hapa Tanga? Endelea kutufuatilia.